Hakuna kitu kizuri kama kutembelewa. Hakuna kitu kinafurahisha mtu kama kutembelewa na marafiki, kutembelewa na anko yako au kutembelewa na anti yako. Hawa watu wakikutembelea, wengine ukiwa wewe ni mtoto, unaona ikiwa ni anti anaingia kwa handbag, anakutolea peremende, anakupatia. Ikiwa ni anko yako anaingia kwa mfuko, anakutolea peremende, anakupatia kwa sababu ni mgeni wenu. Na pia kutakuwa na mikate ambayo atakuwa amelete, mandizi na mambo mengi mazuri wageni wanakuja nayo. Ninataka kukuambia hata wakati president anatembea mahali, hata ikiwa ni kama vile alitembea huko Othaya, huko Kagere, kasikia kile aliahidi watu huko, mambo mazuri mazuri, ni kwa sababu hiyo ndio hali ya mgeni. Mgeni anakujanga na mambo mazuri. Kwa hivyo kutembelewa ni kitu kizuri, na hebu nikuambie mahali popote ukiwa unatembelewa, we jua tu umebarikiwa, ni kwa sababu baraka nyingi huwa zinaletwa na wageni. Ni kwa sababu wakati umetembelewa, huyo mgeni atakuachia kitu ambacho hukuwa nayo. Ikiwa hukuwa na majani ya chai, anakupatia. Ikiwa hukuwa na unga, anakupatia. Hata ikiwa ni kitu kingine cha bei, anakuachia. Sasa mi nataka kukuongea kuhusu kutembelewa na Mungu. Wakati umetembelewa na Mungu, Mungu huwa anakufanyia mambo mazuri. Kuna wakati Yesu Kristo alikuwa akitembea tembea na alikuwa na wanafunzi wake akina Petro, na Petro akaambia Yesu Kristo waingie huko kwake wakunywe angalau kikombe cha chai au wakule andazi. Na wakati waliingia huko kwa Petro, wakakuta mother in law wa Petro alikuwa na homa kali sana. Na wakati Yesu Kristo aliona hivyo, akaweshika huyo mama mkono, na saa hiyo huyo mama akapona na akaanza kuwaserve. Hiyo ni kutembelewa na Mungu, ni kwa sababu Mungu akitembea mahali ni lazima aache amewacha kitendo, amefanya mambo mazuri, ameacha muujiza, isipokuwa ni vile Yesu Kristo alitembea huko kwa Petro, huyo mama pengine angeendelea kufinyiliwa na hiyo homa, lakini wakati Yesu Kristo alitembea huko akashika mkono wa huyo mama, hiyo homa ikamwacha na akaanza kuserve watu mahali pale pamoja na Yesu Kristo. Na Biblia inasema ati wakati watu walisikia Yesu Kristo ametembea huko kwa Petro, watu wakajaa mahali pale, wengi wakaponywa, wengi wakafanyiwa miujiza. Hiyo mji au hiyo nyumba ikawa ya baraka, na ninakuambia watu hawawezi kuja mahali pale kuona mgeni wako wakose kuja na kitu. Watakuja na mizigo, watakuja na pesa, watakuja na mambo mengine mazuri ili wasalimie mgeni wako. Na wote ninajua hii baada ya Yesu Kristo kutembea hapo na kutembelewa na wageni, ninajua hiyo nyumba ya akina Petro ilibadilika na kukawa mahali pazuri, na watu wakabarikiwa, na watu wakainuliwa, na watu wakaendelea kuponywa, na watu wakaona mambo mazuri, na hata hiyo area ikabadilika. Ni kwa sababu Yesu Kristo akitembea mahali hawezi kuacha hapo mahali hiyo area ikiwa imekauka. Kwa hivyo hata kukiwa hakukuwa kunanyesha mvua, hiyo area ilibadilika na ikawa nchi iko na rutuba, nchi iko na mvua. Mradi tu Yesu alitembea mahali pale na akatembelea akina Petro na akaponya huyo mother in law.
Na akaponya watu wengi. Hiyo area hata biashara zilibadilika na kukawa mahali ya baraka. Kwa hivyo mahali popote uko siku ya leo, nataka kukutangazia mahali pale uko, Yesu Kristo amekutembelea siku ya leo, na hata ikiwa ni hiyo homa imekauka, haijalishi inajiita namna gani, hata ikiwa ni magonjwa ya kansa, saa hii tunaongea hivyo imekauka, hata ikiwa kali namna gani, ni kwa sababu mahali popote Yesu Kristo alikuwa akitembea, alikuwa akifanya mambo mazuri. Kwa hivyo mpendwa, mahali uko usijali, hata ikiwa umelaliwa na roho ya kuwa umaskini, hebu nikuambie huo umaskini saa hii umetoroka, na umetoroka huko kwenu, na umetoroka village ya kwenu, ni kwa sababu Yesu Kristo amekutembelea na ametembelea jamii yenu yote. Kwa hivyo mahali popote uko, we shukuru Mungu, ni kwa sababu wakati hili neno linapita, ninajua kuna kitu Yesu Kristo anaendelea kukufanyia. Ninajua kuna mambo Yesu Kristo anaendelea kutenda, ni kwa sababu Yesu Kristo akitembea mahali popote, Mungu akitembea mahali popote, ni lazima ache kumekuwa na mageuzi, kumekuwa na revolution, kumekuwa na mambo mengine hungefikiria. Kwa hivyo wakati hili neno linapita, hata likiwa unalisikiliza ukiwa kwa biashara yako, ujue mambo imetendeka, mambo mazuri. Neno hili linaleta wateja kwa duka yako, wanaleta wateja kwa kazi ingine unafanya. Kwa hivyo barikiwa ukiendelea kuamini hili neno, ni kwa sababu ninajua linaenda kukuinua. Na saa hii wewe uhesabu, wewe ni mmoja wa wale ambao wamebarikiwa, ambao wametembelewa na Yesu siku ya leo, na wewe utakuwa ukitajwa wewe ni mbarikiwa. Barikiwa sana mpendwa, ukiendelea kum